Mimi Mrisho Omari Msomi ni kiongozi wa kikundi cha UWAKO. Masikitiko yetu ni kwamba kama unavyoona ndugu mwandishi hapa, hii ni miembe ya kisasa ambayo mtu amepanda hapa. Huyu ni mwanakikundi wetu, kikundi mwenzetu mmoja anaitwa Ivaha. Mazao yake yote yameliwa, na kama unavyoona hivi mifugo umeyakuta shambani humo, yanaendelea kuharibu mazao ya hapa. Kwa hiyo hili ndio tatizo kubwa, tunataka kujitahidi kuondokana na shida la njaa, lakini juhudi zetu zote zinakwamishwa na wafugaji. Na wafugaji hawa wanafikiri kwamba kuna watu wanaowalinda kwa maslahi binafsi, na ndio maana juhudi zote tunazozifanya kupitia kwa waandishi wa habari hawa, habari hizi zikitoka iwe magazetini au kwenye redio, basi hatua za makusudi zichukuliwe ili tuepukane na janga. Ng'ombe wanashambulia mahindi, wanashambulia kila kitu. Kwa hiyo tunashindwa kujikamana na wafugaji. Tunaiomba serikali ya Mheshimiwa Pombe Magufuli ambaye yeye anapenda maendeleo, agizo hili liwe tuje tunatembea humu kwa sababu ndio ambao hapa kazi tu huku kujitahidi, lakini dhidi ya wanyama hawa asili sana sana sana. Kama unavyoona tunapita humu mafugo ya wafugaji,
Ng'ombe, mbuzi.
ng'ombe, mbuzi, kama unavyoona mbuzi hizi pendeza hapa. Angalia watu zimejaa trekta, unavyoona wewe wote huu gharama chungu zote tumefanya, lakini mazao yote yaliyopandwa humu yote yameliwa na ng'ombe. Ndugu viongozi ambao wanamaliza nguvu za kuja kulima ni shilingi 80,000, bado ni shilingi 80,000, lakini
Sasa hapa mngekuwa mnaongea, maana hii iko karibu. Unaona sasa kama hivi naona shamba wameingia wao na kama unavyoona mifugo hii inazurura tu shambani. Ah, mmoja aongee sauti.
Wameingia bila wenyewe, yani wanawaachia tu, wanaingia ndani ya shamba letu, wanakula nini na yetu. Yaani ni uharibifu mkubwa kabisa. Kama unavyoona hao.
wanyama wanakuathiri.
Yaani ni uharibifu mkubwa basi. Kama hivyo unaona ndugu mwandishi.
Hiyo ndio hali halisi.
Kuna
Tukiambiwa sema sisi tumewekwa na uongozi,
tunakosa tunakufa nguvu kabisa.
tunakosa amani. Amani ile mifugo ya kuku naona hali sasa wale wanataka wapie. Sasa unamwambia mtu bwana,
Nataka kupiga vyombo nani picha.
Mimi Kasimu Abdalla Mwangu ni ewa, kama mnapoona hivi bamia hii ewa na naathirika, usingizi silali kila wakati, mahindi nakwambia,
Unaonyesha kama hii hapa, hii hapa, hii hapa. Mahindi. Onyesha ishara.
yani shamba lote hili liko hivi hivi nyanga nyanga, ewa na ng'ombe wanapofanya kazi silali usingizi. Kwa hiyo
Ni sample kama hivi unavyoona hii. Yaani wanakula ng'ombe akiingia wao wanatafuna tu, wanatafuna, wanakata nini?
kila ukiwafukuza
Mabamia wanakata. Kama unavyoona.
kila ukiwafukuza wafukuziki.
Matete haya. Kama unavyoona hivi. Yote hii wanakata, ukiwafukuza, ukiwawinda, yani kuwapeka nani sehemu husika. Hawataki, yani watakuwa wakali.
Wewe tingisha unaonyesha hapa hii. Hayo naona yote. Hapa hii ishavunja hapa, hamna kitu hapa. Hapa ndio hapo katakata bamia hizo yote.
Kama unavyoona.
Yaani mzunguko huu wote huu mpaka kule.
Kama unavyoona.
Hamna kitu. Unaona?
Oh. Alionga, labda wewe. Familia inaendelea vizuri. Wamemwomba watoto wake kabisa salama, lakini leo hawajaniibia.
Alima Kasim Nyotoke, nalinda ngedere wanakula vyakula mahindi, wapo wamekula pale. Ng'ombe wanasumbua sana kwa mashamba yetu.
Ndio nimetumia mkono tu na watoto wangu. Wako sita, wenzangu wawili kwa moja, huyo eka moja na nusu na wewe eka moja na nusu. Mambo yenyewe ya ukame unajua tena kufyeka. Hata nililima mpunga umeliwa na maji, ndio nimerudia kupanda haya mahindi na bamia.